محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأحبة، أيها المستمعون الكرام، معاشر المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، لقوله تبارك وتعالى: inna lilmuttaqina mafaza. Enyi ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wasikilizaji wa hutuba hii, Waislamu tuliohudhuria katika nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa nianze kwa kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu vile vile kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefaulu, wamefuzu wenye kushikamana na takwa Allah, kushikamana na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kauli yake mwenyewe muumba wetu aliyetakasika na kila sifa ya upungufu aliposema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika mwezi wa Dhulhijja, tukiwa katika siku ya Arafa, tukiwa katika miezi minne mitukufu baada wa kwanza ambao ni Dhulqada, Dhulhijja tu tulionao, na kisha Muharram na mwezi wa Rajab. Minha arba'atun hurum, kama alivyosema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, katika hiyo miezi 12 kuna minne ambayo ni mitukufu zaidi. Tupo katika siku adhimu miongoni mwa masiku ya wiki, siku ya Ijumaa, khairu yaumin tala'at fihi shams. Kwa hiyo tupo katika matukufu mengi. Ni siku tukufu katika masiku ya wiki, ni siku tukufu katika masiku ya mwezi wa Dhulhijja, siku tukufu zaidi katika masiku ya mwezi huu tulionao wa Dhulhijja. Pia tupo katika mwezi mtukufu, tupo katika mwezi mtukufu. Hali kadhalika tupo katika masiku 10 matukufu, wa layalin ashir, kama alivyoyaapia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tupo ndani ya matukufu mengi sana. Ndugu zangu, wasaa huu hautoshi kuyaeleza haya matukufu kadhaa tuliyoyataja moja baada ya lingine, lakini tupo katika siku ya Arafa, siku ambayo tumeambiwa sana juu ya ujio wake, ili tukifikiwa na hii siku tuwe makini. Tumeambiwa mengi, lakini kuna siku ya kesho, yaumun nahr, siku ya kuchinja, yaumul adha. Siku hiyo ndugu zangu, kuna haja pia ya kupeana tanbihi kutokana na makubwa ambayo Allah aliyoweka ndani yake miongoni mwa fadhila mbalimbali. Ndugu zangu, tupo katika hija, tupo katika Dhulhijja, tupo katika mwezi wa Dhulhijja, tupo katika kumaliza siku ya Arafa na tutaingia katika siku ya kuchinja, siku ya Eid. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi. Hujachelewa Muislamu, kama Allah amekupa uwezo, hujachelewa kutafuta mnyama wa kuchinja, kwa sababu siku ya kesho ni siku ya kuchinja. Kwa hivyo katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye miongoni mwa ibada mbalimbali ni kuchinja. Tusali pamoja na kuchinja vile vile. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Al-Hajj aya ya 27, waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu ibada ya hija, Ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin, watakujia katika hali ya kutembea kwa miguu na juu ya kila mnyama aliyekonda kwa kutembea masafa marefu. Yatina min kulli fajjin amiq, watakujia kutoka katika masafa mbalimbali ya kila pande miongoni mwa pande za dunia. Liyashhadu manafi'a lahum, ili wapate kushuhudia manufaa yao, manafi dunyawiya wal akhrawiya, manufaa mbalimbali ya kidunia na ya kiakhera. Ya kidunia ni pamoja na masala mbalimbali ya watu kufanya, kutaraza, kutafuta riziki kwa njia ya biashara. Hayo ya kiakhera ni kushuhudia pia kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala uitikiaji wake ulivyokuwa mkubwa kwa watu kuitikia ibada hiyo ya kumwabudu Allah. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru Allah fi ayamin ma'lumat, na wamtaje Allah katika masiku maalum. Ayamun ma'lumat, wanachuoni wa tafsiri wamesema ndiyo haya tulionayo ndugu zangu, kuanzia awal Dhulhijja, katika tokea mwezi mosi fungo tatu huu na mpaka siku ya kesho. Haya masiku 10 aliyoyaapia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo haya, wayadhkuru Allah fi ayamin ma'lumat, na wamtaje Allah katika masiku maalum. Kwa hiyo tukithirishe zaidi dhikri katika masiku haya, na hasa hasa leo na mpaka hiyo kesho. Wayadhkuru Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am, juu ya yale ambayo aliyowaruzuku Allah katika kuwaruzuku wanyama mbalimbali. Fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, kuleni miongoni mwa hao wanyama vichinjo mtakavyovichinja, na pia muwalishe maskini wenye hali ngumu, mafakiri wenye hali nzito. Ndugu zangu, aya hii imebeba ujumbe mkubwa, bali Allah anatutangazia habari ya hija. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala amiran li khalilihi Ibrahim alayhi salam. Allah anasema katika hali ya kumwamrisha kipenzi chake, mwandani wake Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu ibada ya hija. Nabiullah Ibrahim hakuwa na kipaza sauti, hakuwa na nyenzo yoyote katika kutekeleza agizo hili la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kutekeleza amri ya Allah alilifanya hilo, na hilo tangazo lilimfikia kila mmoja katika walengwa. Ndugu zangu katika imani, Allah anazungumzia habari ya hija kwamba watangaziwe watu ambao ndio walengwa, ndio sisi, watu waende wakafanya ibada ya hija. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema watu wamtaje yeye Allah katika masiku haya maalum, masiku haya maalum haya ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Ni masiku ambayo kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayami al-amal salih fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna katika masiku matendo mema Allah anayapenda zaidi yakifanywa na mja kama matendo yanayofanywa ndani ya haya masiku. Maswahaba radhiallahu anhu wanamuuliza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wala jihadu fi sabilillah ya Rasulullah, wala jihadan fi sabilillah, ewe Mtume wa Allah, hata jihadi pia? Bwana Mtume anamwambia hata jihadi, wala jihadun fi sabilillah, pia jihadi haifikii amal anazozifanya mja katika masiku haya. Mujahid fi sabilillah hafikii daraja yake, ila Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye akaleta istithna, sema isipokuwa, akavua kwamba si kila mwenye kwenda jihadi atazidiwa na mwenye kushughulishwa na haya masiku 10, isipokuwa mtu ambaye atakayetoka Kharaja binafsihi wa malihi, akatoka kwa nafsi yake mwenyewe kwenda kupambana liilai kalimati lhaqi, ili kunyanyua tamko la haki la la ilaha illa Allah, ili kuuhami Uislamu. Akatoka kwa nafsi yake na mali yake na hakurudi na chochote, kwa maana ameishia huko huko, maisha yake yamekatikia huko, amepata shahada na pia hakurudi pia na alichonacho katika mali zake. Huyu ndo afikiwi na mwenye kufanya amali njema ndani ya haya masiku. Lakini yule ambaye amekwenda na akarudi salama, hata kama atakuwa na majeraha kiasi gani, hamfikii yule ambaye amefanya juhudi katika kufanya khairati mbalimbali ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, katika masiku haya ambayo Allah amefanya mpaka kuyaapia walayali na ashri. Kwa ndugu zangu, tukithirishe sana khairati mbalimbali, qaulan wa fi'la, kwa kauli, kwa matamshi, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta istighfar, kusoma Qur'ani. Watu wanasahau, wanadhani mwezi wa Ramadhani ndio watu wapupie sana kusoma Qur'an. Hapana, kusoma Qur'ani min amali salih, ni katika matendo mema ambayo Mtume anayagusa hapa. Ma min ayamin al-amal salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Kwa tusome pia Qur'an, tukithirishe kutoa sadaka vile vile katika matendo ambayo yawe ni ya kauli, katika matendo yawe ni ya vitendo vyetu mbalimbali, na pia katika amali kutokana na kauli zetu mbalimbali vile vile. Tuchangamkie fursa hii ndugu zangu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia habari ya kuchinja wanyama hawa wanaotangaziwa ibada ya hija, kuchinja wanyama vile vile wakiwa kule. Na hata hilo kwa sisi ambao hatukubahatika kwenda hija kutekeleza ibada ya nguzo ya tano ya Kiislamu, pia tuna nafasi ya kuchinja. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake amejalia kheri mbalimbali wanazozipata watu waliokuwa kule katika haram ya Maka wakiwa wanatekeleza ibada ya hija. Sisi ambao hatukupata wasaa huo, hatukupunjwa, hatukunyimwa, na sisi angalau japo si kama wao. Na kwa hilo ndugu zangu, ndio maana leo watu wamefunga Arafa, wakati leo mahujaji kule wamesimama katika uwanja wa Arafa. Na tuachane ndugu zangu na ule utaratibu wa baadhi ya Waislamu wa kuanza kubishana katika mambo yaliyokuwa ya wazi kabisa, jambo ambalo halihitaji mijadala. Watu wanajalia dini kama siasa, dini kama mipira, vilabu vya mipira, watu wakabishana, na hata kama klabu yake imefungwa, na hata kama yule mtu wa chama fulani chama chake kimeshindwa na chama fulani, basi hatoki na anakuwa anajenga hoja katika. Hii ni dini ndugu zangu, hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanasubiri Arafa yao kesho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arafa ya wapi? Ya nini Arafa hiyo? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mahala pa kukusanyika Waislamu kwenda kutekeleza nguzo tano ya Kiislamu ni sehemu moja tu duniani. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata almubaraka wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa special kwa ajili ya watu kumwabudu Allah ni ile iliyokuwa katika Bakkata almubaraka, mji wa Maka uliobarikiwa. Allah kaichagua nchi ya Saudia pale katika mji wa Maka, ndio akakita akaweka nyumba yake subhanahu wa ta'ala. Nyumba ya kwanza iliyowekwa watu waweze kumwabudu yeye Allah ni hiyo. Na hata tukiswali sisi ambao tupo mbali na kule, Allah anatuambia fawallu wujuhakum shatra, elekezeni nyuso zenu upande wa Masjidil Haram, elekezeni nyuso zenu Kaaba mkiwa mnaswali. Ndugu zangu katika imani, suala la Arafa.
Ni tukio ambalo leo linafanyika kule katika uwanja wa Arafa, likapewa kwa mnasaba wa tukio lile, likapatikana funga ambayo imeitwa ni Saum Yaum Arafa, funga ya siku ya Arafa. Ni leo, hakuna kesho Arafa nyingine, hakuna Arafa kisimamo kingine duniani popote. Waislamu bado wamelala usingizi, utadhani hakupita khairul bashar katika dunia hii, kwamba hakuja mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, mbora wa viumbe, na akabainisha kila kilichokuwa ni cha maana kwao na chenye maslahi kwao, akakibainisha, akauacha Uislamu kama anavyosema mwenyewe, taraktukum fil mahajjati albayda lailuha kanahariha, nimekuacheni katika njia iliyokuwa nyeupe kabisa, usiku wake ni sawa na mchana wake. La yazighu anha illa alhalik, hatopotea katika njia hiyo ila aliyeangamia. Ndugu zangu katika imani, huu ndio Uislamu. Kwa hivyo hatukuachwa sisi, pamoja na kwamba masafa ni marefu na kule kuna ibada maalum. Hija ina arkani, ina nguzo zake, ina sharti zake, ina sunna zake na mambo yake ya wajibu. Sisi hatufanyi, hatupo kule. Huku tulipo pia tumewekewa mambo ambayo ni mbadala, tukiyafanya angalau si kama wale, lakini angalau kiasi fulani na sisi tunaambulia kheri na ya msimu huu muhimu tulionao. Kwa hivyo kuna leo Arafa, kesho kuna watu kuchinja, wananyoa nywele zao na wanachinja kesho. Sisi pia tumepewa jambo hili la kuchinja, hatukuachwa. Kwa wale wenye uwezo tuchinje. Ndugu zangu katika imani, kuna watu wengi wana uwezo hawachinji, na kuchinja sio ndege wa aina yoyote, ni kuchinja bahaimul an'am, bahimatul an'am, wanyama ambao ni mbuzi, kondoo, ni ng'ombe au ngamia. Hawa ndio wanyama wanaostahili kuchinja. Kwa hiyo tuchinje Waislamu. Kwa nini? Maslahi ya kuchinja yanarudi kwako wewe mwenyewe mchinjaji, wewe mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Hajj anasema, lan yanalu Allaha luhumuha wala damuha walakin yanaluhu taqwa minkum, haimfikii Allah nyama ya hivyo vichinjo mnavyovichinja wala damu haimfikii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kinachomfikia yeye tabaraka wa ta'ala ni ule uchaji Mungu kutoka kwenu. Basi hichi ndio cha msingi na ambacho hakimnufaishi yeye, maslahi yanarudi kwako wewe. Unafanya wema, wema unakurudilia wewe mwenyewe. Man amila salihan falnafsihi, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kufanya wema ni kwa nafsi yake mwenyewe, amejifanyia mwenyewe nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na mwenye kufanya uovu pia ameifanyia uovu nafsi yake mwenyewe katika kuiangamiza. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa Mola wako ewe Muhammad ni mwenye kuwa dhulumu waja hata kidogo. Allah amejiharamishia na dhulma katika kuwa dhulumu waja wake. Na kwa nini ya kudhulumu? Akidhulumu kwako wewe chochote anapata nini? Na yeye ni Rabbul Alamin, Mola wa viumbe wote. Yeye ni ghaniyun anil alamin, ni tajiri mwenye kujitosha, mwenye kujiweza, hataraji wala hategemei chochote katika walimwengu. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, maslahi yanarudi kwetu sisi wenyewe tukichinja. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, mkifanya wema basi wema unarudi kwa ajili ya maslahi ya nafsi zenu. Na hivyo hivyo uovu kinyume chake, mtu akifanya uovu, uovu huu utakuwa ni katika kujiangamiza yeye mwenyewe nafsi yake. Ndugu zangu, tufanye ibada hii ya kuchinja. Isingekuwa dhiki kwa Waislamu wasiokuwa na kitu kupanga foleni katika mabucha wakisubiri kuweza kuuziwa nyama kilo moja au nusu au kilo mbili, hawana kitu. Kama ingekuwa Waislamu wanachinja, haiwezekani katika mtaa watu wote wakachinja, lakini nyumba mbili, tatu, nne, tano ambazo hawana uwezo, hawakujaliwa kuwa na uwezo wa kununua mnyama wakachinja, hawa watasaidiwa na Waislamu wenzao. Wa at'imu al-ba'is al-faqir, kama alivyosema Allah katika hii aya.
Surati al-Hajj. Na walisheni kutokana na hizo nyama wale mafakiri waliokuwa na hali ngumu zaidi. Fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Angalia maslahi yanaanza kwako wewe. Allah anasema kuleni kutokana na hivyo vichinjo, nyama zake kuleni, na alafu namuwalishe maskini mafakiri. Maslahi yanarudi kwetu sisi, sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni kuwahurumia Waislamu wenzetu. Idi ya kesho asikose mtu kitoweo kwa sababu ya hali ya unyonge wake. Kama ambavyo mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, kuna ibada ya zakatul fitri. Hii walengwa ni wale ambao wasiojiweza. Walillahi alhamdu, uitikiaji wa Waislamu ni mkubwa katika hilo. Lakini katika idi hii pia kuna kuchinja, na wakichinja wanaochinja wawaangalie wanyonge, watu ambao hawana uwezo. Na pia kumsaidia yule moja kwa moja, unaisaidia nafsi yako wewe mwenyewe, kama fil hadithi ambayo aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man nafasa an mu'min kurbatan min qurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min qurabi yawm al-qiyamah. Mwenye kumuondolea muumini wa Kiislamu shida, tabu miongoni mwa tabu za kidunia, Allah atamuondoshea tabu miongoni mwa tabu za siku ya Kiyama. Angalia, umewekeza wewe, ukimsaidia huyu hujamsaidia, umejiwekea akiba huko siku nzito, siku ya Kiyama. Allah atakukwamua kwa haya ambayo waliokuwa ukiwaangalia wanyonge. Waman yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na yoyote atakayemfanyia wepesi yule ambaye mwenye uzito, basi Allah atamfanyia wepesi duniani na akhira. Allahu akbar! Angalia fadhila za Allah. Wewe umefanya mara moja, anakulipa mara mbili, tena hapa duniani ulipo, alafu na kesho akhera anakuwekea akiba. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na yoyote atakayemstiri Muislamu basi Allah atamstiri pia duniani na kesho akhera. Yauma tubla sarair, siku ambayo Allah anasema ni siku ambayo siri zitawekwa wazi, dhahir shahir. Allah atakustiri na aibu zako na wewe pia, kwa kitendo cha kuwastiri Waislamu wenzio katika yale ambayo walioteleza. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Nani anaweza akawa kifua mbele kabisa anasema amekamilika hapa? Nani? Hakuna hata mmoja. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anayetustiri. Na ulikikutokezea moja au mawili ya yule, mstiri zaidi. Labda kama umeona amekwenda kinyume, mtafute ukiwa wewe na yeye, mpe nasaha. Kwa nini? Kwa sababu ad-dinu nasiha. Uislamu tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu, dini ya Uislamu ni nasaha, ni kupeana nasaha. Lakini leo ya subhanallah, anasubiriwa mtu kafanya jambo fulani, basi mtu ashika maiki na jina kabisa, fulani bin fulani, si chochote si lolote, wakaumbuana watu, wakavuana nguo hadharani. Waislamu hao, aina hadha alhadithi, iko wapi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha mambo mengi ambayo pia wewe ukiyafanya Allah anakufanyia zaidi katika hayo. Moja ni hili la kustiriana. Ndugu zangu katika imani, tuwe wenye kuchinja wanyama zaidi. Tunazungumzia habari ya tukio adhimu la kesho la kuchinja wanyama, ambapo wanyama hawa utapata wewe kitoweo na watapata wanyonge kitoweo vile vile. Itakuwa umewasaidia, umewaondoa katika dhiki, umewaotoa katika matatizo ya kuhangaika kwenda kupanga foleni, au hiyo pesa pia ya kununua nusu kilo ya nyama pia hana. Wewe umemsaidia Muislamu mwenzio. Na ndio dini yetu Waislamu.
Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na Allah ni mwenye kumsaidia mja akiwa mja ni mwenye kumsaidia ndugu yake katika imani. Kusaidiane, Waislamu wanatakiwa wasaidiane, wahurumiane. Ndivyo alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadi wahid, mfano wa Waislamu katika kuhurumiana, kusaidiana, kufanyiana kwao upole ni kama vile mfano wa kiwiliwili kimoja. Tabia ya mwili, angalia mwalimu bora kuliko walimu wote duniani anavyofundisha kwa lugha ya ishara ambayo wewe una mwili na mimi ninao pia, utafahamu kwa haraka. Usipomuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam una matatizo tena makubwa sana. Sijui dokta gani specialist atakayekusaidia wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa tabia ya mwili, viungo vinavyoshirikiana. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul a'dha bilhumma wasahar, kikishtakia kiungo kimoja basi vyote huwa vinakusanyika katika kiungo hicho chenye shida, kwa kukesha na kupata homa. Sote tunaugua mara kwa mara. Unajisikiaje ikiwa kidole ndio kina shida? Mwili unakuwaje? Jino linasumbua, mwili wote unakuwaje? Tumbo au kichwa? Ndugu zangu katika imani, hii ni tabia ya Waislamu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuwe hivyo. Bali pia ndugu zangu, katika falsafa muhimu sana ya ibada ambayo ndugu zetu wapo huko katika haji, falsafa kubwa ni upendo, mshikamano, umoja. Hakuna dini duniani ambayo inawakusanya watu wa dini hiyo kama Uislamu. Hakuna. Fanya utafiti, hakuna na haitatokea. Allahu akbar, wal izzatu lilislam. Ndugu zangu katika imani, hadha dinuna alislam, hii ndiyo dini yetu ya Kiislamu. Lakini ndugu zangu, kuna watu ni mabakhili kuliko maelezo. Suala hili ambalo kutokea kwake ni kwa mwaka mara moja, udhuhia, mtu hafanyi. Sikwambii watoto wake ambao amewazaa wengi hajawafanyia aqiqa, sikwambii hili la mara moja katika mwaka, angalau mbuzi wa shilingi 70,000, 80,000 na iwe 120,000, ni kitu gani? Kulingana na yale ambayo Allah aliyokufadhilisha wewe katika vipato, katika riziki, na unachokifanya unaifanyia wewe mwenyewe katika nafsi yako. Ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo tunatakiwa wengi tutoke katika kughafilika huko. Kuna watu tukipita mitaani, shekhe, wapi mtachinja? Wapi safari hii patakapochinjwa? Ukimwangalia ni mtu ana uwezo, si mtu wa kuuliza kusubiri wapi panachinjwa, akapange foleni na yeye apewe kilo 1, kilo 2. Watu wamefika mahala, ndugu zangu, wamebweteka. Hii ibada kama vile ni baadhi ya watu na wengine haiwahusu, au ni jambo ambalo halina maana mfano wake. Ndugu zangu, tuchinje, tuchinje. Na pia ikiwa mtu atachelewa hiyo kesho, kuna kuchinja vile vile katika ayamu tashriki, baada ya Eid, siku inayofuata inayofuata na inayofuata, chinja, utapata fadhila za kuchinja. Kwa ndugu zangu, nimuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a, arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alqa'il wa adhin fi an-nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المتصف بكل كمال والمنزه عن كل نقص، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد لله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الجزاء والحساب. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunakabiliwa na Eid al-Adha, Eid an-Nahr, Eid al-Hajj, Eid ya kuchinja, hapana budi kulizungumza vema jambo hili ndugu zangu. Asili ya tukio hili ni Ibrahimu al-Khalil, mtume wa Allah Ibrahim alayhi salam. Allah alipompa mtihani, lakini alifaulu mtihani huo yeye na mwanaye Ismail. Na baada ya hapo Allah anasema wafadainahu bidhibhin adhim, nikampa fidio ya chinjo tukufu, akapewa kondoo amchinje. Lakini hilo limebaki, tumeachiwa sisi ndugu zangu katika imani. Sio ni ibtila min Allah, kwamba ni mtihani kutoka kwa Allah tuwachinje watoto wetu, la hasha wakala. Ni hawa wanyama hawa tuwachinje. Lakini pia yafuatayo ya msingi yazingatiwe ndugu zangu. Wachinjaji na ukusudia kuchinja hivi vichinjo, wanyama wawe ni wanyama wenye kiwango, wenye muonekano mzuri, sio wanyama kwamba namchinja mnyama yoyote, hapana. Allah subhanahu wa ta'ala, kumbuka yeye ndio amewajibisha hilo jambo na ndio mwenye kukulipa wewe. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtafikia daraja la wema ucha Mungu mpaka mtoe miongoni mwa vile mnavyovipenda. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alimun, na hapana chochote mtakachokitoa, hakika Allah kwa hicho mnachokitoa yeye ni mjuzi zaidi. Mjuzi, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lam kha'inata al-a'yun wama tukhfi as-sudur, alimun bidhati as-sudur, alimul ghaibi wash-shahada. Allah anajua. Toa kilichokuwa kizuri ndugu zangu, kumpa Allah subhanahu wa ta'ala. Mnyama aliyekuwa amekamilika, hana kasoro za maumbile, asiyekuwa aliumwa bado amekondeana au ametiwa dosari yoyote ile, awe ni mnyama mwenye kiwango. Hilo ni jambo la msingi tulizingatie, wale ambao tunataka kufanya ibada ya kuchinja. Na pia ndugu zanguni, tuchinje lillahi. Katika mambo ambayo mtu anatakiwa awe na ikhlas ni kuchinja kwake pia. Usichinje kwa ajili ya watu, kwamba watu wanijue mimi nimechinja ng'ombe mzima, nimechinja mbuzi sita, nimechinja nimewagawia watu. Hili litakuharibia amali zako, utakuwa ni habaan manthura, huna kitu, sifru liyadain, huna kitu katika malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuchinje lillahi kama alivyosema mwenyewe subhanahu wa ta'ala, fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako, na kuchinja pia chinja kwa ajili ya Mola wako lillahi. Katika Surat Al-An'am pia Allah anatukumbusha ibada zote pamoja na hii pia ya kuchinja. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lillahi, Tauhidi ipatikane katika ibada yetu hii ya kuchinja tunayoiendea au tunayojiandaa kuifanya ibada hii. Sema Muhammad, waambie, hakika swala yangu, kuchinja kwangu wanyama, wa nusuki dhabhi alhayawanat, na kuchinja kwangu wanyama, wa mahayaya wa mamati, na uhai wangu na umauti wangu, vyote hivi lillahi, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika lahu, Allah ambaye hana mshirika. Wabidhalika umirtu, na kufanya hivyo nimeamrishwa. Waambie nimeamrishwa mimi Muhammad bin Abdullah, waambie na wao wawajibike katika hilo. Sisi wote Waislamu ni maamurun, tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo sababu na malengo ya msingi yaliyomfanya Allah atuumbe. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba majini na wanadamu ila waniabudu mimi. Allah anasema hivyo. Kwa hivyo ibada zifanyike kwa ajili yake yeye aliyetuumba na aliyeumba kila kitu. Na ndio maana kuabudu ukiwa umetia ria ndani yake, kutaka kujionyesha, kutaka sifa, kutaka maslahi fulani, ukajitia vazi kwa njia nyingine, vazi la juu kama unaabudu, kumwabudu Allah, lakini undani una mambo mengine. Allah subhanahu wa ta'ala hakulipi hilo moja, lakini ni ushirikina, ni katika ushirikina huo. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kustahiki kufanyiwa hilo ni Allah. Wewe umehamisha yale makusudio yako, nia yako umeipeleka kwa kitu fulani au mtu fulani. Wabidhalika, na kwa sababu hiyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, man dhabaha li ghairi llahi faqad ashraka, yoyote achinjaye kwa ajili ya asiyekuwa Allah, hakika huyo kishafanya ushirikina. Tusiwe washirikina kesho, ndugu zangu. Mtu anachinja linnasi, sio lillahi, anachinja liajli nnasi, anachinja kwa ajili ya vitu fulani, lakini mtazamo wa juu juu, dhahiria, kama vile anamkusudia Allah tabaraka wa taala. Kama waendao hija, Allah anasema wa atimul hajja wal umrata lillah, itimizeni ibada ya hija na umra kwa ajili ya Allah. Mtu anaenda huko haoni raha mpaka aitwe Alhaji, Alhaji Musa Abdallah Hemedi, Alhaji Muhammad Said, Alhaji. Na ukimkatisha jina lake kama ukuanza na Alhaji, ugomvi huwezi wewe. Wapo watu namna hiyo, ukitaka umridhishe, umfurahishe, Alhaji fulani bin fulani, basi anageuka kwa bashasha kwelikweli. Naam, anaona raha, tabasamu linajenga katika uso wake. Mbona usemi tukitoka hapa wewe ni almusalli, almuzaki? Si umetoa sadaka, umetoa zaka, jitangaze mimi ni almuzaki fulani bin fulani. Juzi tumemaliza funga hapa ya Ramadhani, ni asaim Musa Abdallah Hemedi asaim. Mbona uambii watu hivyo? Ni alhaji. Tuangalie shetani anavyowachezea watu. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye matendo yetu kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zote amezifungamanisha na yeye peke yake. Kuna wahdania, upekee wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuabudiwa, na ni mkali mno ikiwa hizi ibada mtu anazifanya kwa asiyekuwa yeye, ni mkali mno. Na ukifa katika hali hiyo, ndo ametangaza balaa la adhabu la wewe kuteketea jahannam, hutoki milele. Kwa nini? Ulikuwa ukifanya matendo sura ya nje inaonekana unamwabudu Allah na unatangaza hivyo, lakini kinyume chake, kama walivyokuwa wanafiki wakifanya matendo yao, wanayafanya kwa ajili ya kuwaridhisha watu, kujionyesha kwamba wao ni katika Waislamu, lakini mtazamo wao kwa ndani ya nafsi zao ni makafiri. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Tusifike huko ndugu zangu, sisi ni Waislamu pamoja na mapungufu yetu kama wanadamu, lakini mtu achunge kabisa ikhlas katika matendo yake, katika ibada zake, katika amali zake, lailan wa nahara. Namuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala Muumba wetu atukubalie ibada yetu hii ya Arafa, atukubalie matendo yetu mbalimbali tunayoyatenda katika msimu huu mtukufu wa Dhulhijja. Allah atukubalie yale yote ambayo tunayoyafanya kwa kutaka radhi zake na yale ambayo tumeteleza kwa namna moja au nyingine. Allah yeye ni mwingi wa kusamehe, atusamehe kwa hayo. Ndugu zangu, nimalizie kabla ya kushuka hapa juu ya utoaji wa sadaka. Naweza baada ya swala nikayasema, lakini nayasema hapa. Tupo katika mwezi wa Dhulhijja, leo ni yaumu Arafa, siku muhimu sana. Tutoe ndugu zangu sadaka, tutoe sadaka. Asitoke mtu bila kutoa sadaka. Allah anakuona umefunga Arafa wewe, toa sadaka, na pia itoe kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala. Pia una lako jambo, mwambie Allah, sadaka yangu hii ya Rabbi nifanyie sahali. Imethibiti hivyo. Toa sadaka, fanya hiyo sadaka ni wasila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tawassal kwa Allah akuondoshee mengi, akupe mengi yale ambayo wewe unayoyataka na bado hujafanikiwa. Allah akuondoshee mengi yaliyokukwaza, yaliyokufika kooni. Tutoe sadaka ndugu zangu, sadaka ambazo msikiti wetu huu unafanya vizuri katika huduma zake ni kwa sababu ya sadaka zetu, na pia tunatengeneza pepo yetu kama nilivyotangulia kusema katika hutuba hii, nalo tusilisahau, na bali tutakumbushana baada ya swala kwa mukhtasar. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Rabbana la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala asiran illa yasarta wala hajatan min hawaij dunya wal akhirah illa qadaytahu wa yassartahu ya rabbal alamin. Allahumma ighfir al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.